NYOTA, pesa mfukoni, NYOTA, NYOTA. Hamjambo vijana, vijana oye, vijana oye! Basi Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Abraham Kithure Kindiki, Deputy President of the Republic of Kenya, magavana wote ambao wamefika siku ya leo, makatibu, viongozi, wajumbe, viongozi wa kaunti na serikali ya kitaifa, na vijana wote ambao tumefika siku ya leo. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku ambayo bado wewe unaendeleza historia, na nataka kupongeza sana kwa sababu viongozi wengi waliopita walikuwa wanazungumzia masuala na changamoto za vijana, lakini hawakuwa na suluhisho. Wewe ndio rais ambaye umetambua shida ya vijana na pia umetafuta suluhisho ya kuhakikisha vijana nao wanaweza kufaidika na kuinua hali yao ya uchumi. Kwa hivyo siku ya leo vijana ambao mko hapa pia tunataka kuwapongeza kwa sababu mbali na kwamba Mheshimiwa Rais alibuni suluhisho za matatizo yenu ya kiuchumi, nyinyi wenyewe pia mmejituma kuhakikisha mnafuatilia hatua kwa hatua ili kuweza kuona kwamba siku ya leo mnapoondoka hapa, kila mmoja atakuwa na pesa mfukoni. Na hii pesa ambayo mtapata leo ni pesa ambayo itaweza kuwasaidia kufanya biashara za kuinua maisha yenu. Si pesa ambayo mtaenda kucheza nayo kamari ama kufanya mambo mengine tofauti. Tunawahimiza muweze kuhakikisha pesa hiyo mnatumia katika kuendesha mambo yenu ya biashara. Na sisi, Your Excellency, katika Wizara ya Vijana tutaweza kuendelea kuongoza zile wizara zingine na idara ya serikali kuhakikisha vijana wa Kenya wanaweza kuendelea kufaulu na hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais umeweza kuwa mbunifu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa sababu mradi huu wewe mwenyewe ndio umeuelekeza kuhakikisha kwamba unakuwa mradi wa wazi na ni mradi ambao unafaidi vijana wote wa taifa la Kenya. Na leo ni mfano mzuri. Hizi sehemu ambayo leo tuko na vijana hapa ni sehemu ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma, lakini mbali na hivyo, wewe umehakikisha hata hawa vijana wa hii sehemu nao wanaweza kushirikiana katika ujenzi wa taifa na kuinua hali yao ya maisha. And therefore, Your Excellency, the narrative before your leadership was to discuss youth in terms of the challenges with no solution. However, Your Excellency, you have properly cobbled together a strategy where you identify the challenges facing our youth in our country and also designing strategic solutions that are very practical, accessible, and this today is a clear demonstration that your leadership is bringing these opportunities across Kenya. These are some of the areas, Your Excellency, that had been marginalized, but through your leadership, all the youth in Kenya are now benefiting from this project, which you have designed and ensured that it is transparent, accountable, accessible without any challenges. And therefore, Your Excellency, as a ministry, we will also be working with other ministries and agencies of government to ensure that these strategic interventions are available to the young people of our country. Mheshimiwa Rais, nataka kukomea hapo, nikushukuru sana na